Wadau tumeitwa na mkulima saa hii jioni kuja kuangalia ng'ombe na ng'ombe mwenyewe ndio yule. Wacha tuelezee ng'ombe dalili yake imeanza lini ugonjwa, ama sema majina yako kwanza.
Naitwa Nelson Kosgei.
Yeah.
Ng'ombe huyu amekuwa mgonjwa siku 4, leo ya tano.
Yeah.
Hii ng'ombe alikataa kukunywa maji na sasa amekunywa maji kidogo, lakini ameanza kula kula kidogo. Ni sijui sasa haonekane dalili ya ugonjwa sana.
Ila anakaa mnyonge mnyonge. Umesema ni siku ya ngapi? Siku ya ngapi?
Siku ya tano leo.
Ya tano. Na anaweza kuwa ako na mimba ama anakamuliwa?
Hii ng'ombe tena nimeona sura yake kuja daktari. Nimeona haonekani naonanga sura yake nataka
Manyoya.
manyoya soasoa, hakuna mahali ingine na kuja nini rangi rangi ingine.
Oh. Kwa hivyo acha tupime alafu tuone naweza ona dalili gani. Tuchukue temperatures na tuangalie hizo vitu vingine ya. Wadau, acha tumpime tuone ako na shida gani. Ako na teke?
Eh?
Ako na teke?
Ah.
Ng'ombe mpole. Sawa.
Uma, nini?
Wadau, tumeona dalili yenye tuna suspect ako nayo ni anaplasmosis. Anaplasmosis inasababishwa na kupe. No, inasababishwa na bakteria na inaenezwa na kupe. Na kupe huwa inaeneza hiyo ugonjwa. So tutamtibu alafu tumwangalie baada ya 72 hours, 48 hours mpaka 72 hours tuone venye atakuwa amerespond. Sawa. Leo tumeshamdunga. Hii anaplasmosis ukitaka kuiavoid ni unaosha tu ng'ombe, una spray na dip ama unadipisha nyumbani na utaavoid magonjwa kama hiyo. Sijui ungekuja utuelezee tu machache mzee. Hii kazi ya ufugaji unaweza kuwa umeanza muda gani?
Hii kazi ya ufugaji nimeanza kutoka mwaka 70.
Mwaka 70, naona ni muda mrefu sana. Labda tu unaweza tuelezea hiyo miaka yote ni nini challenges umepata ama kuna tu siku umeona hii naye nimefuga lakini sijaiona kitu kama hii, kitu yani hatari kabisa.
Unaona daktari, hii ng'ombe yetu.
Mzee ametuambia amekawia sana bila kuosha ng'ombe. Labda ninakisia kwamba labda hii ugonjwa ng'ombe alipata hapo juu haikuoshwa. Sijui unaweza tuelezea mbona ulikawia bila kuosha na mnanda si mbali, ni hapa tu karibu.
Daktari, ni tu wakati hiyo si nini, si pesa nimekuwa na hakuna watu ya tip anakubalia mimi nienda hata siku kadhaa nilipe.
Alafu unalipa baadaye. Na mbona hii ni nafasi ulikosa ama?
Ni nilichelewa tu, nilichelewa tu.
Okay, Wadau wa Daunesi, unaona inatakana ukiwa na mfugo unapeleka kila mara kwa mara kuosha ndio usiingie gharama kubwa kutibu ng'ombe, na labda ungeokoa tu ng'ombe na shilingi. Kuosha ni kama shilingi 10 hapa, ama huwa amelipa ngapi kwa ng'ombe?
20.
20. Na unajua ukitibu unatumia gharama kubwa. Sasa ni muhimu kuosha. Yeah. Sijui kama ulikuwa unatueleza challenges gani ama nini umewaiona kitu mbaya sana wakati kutoka uanze kufuga ng'ombe ukasema hii naye ni hatari sana, sijaiona kitu kama hii.
Ni tu ni ugonjwa ya nini kupe ndio hatari zaidi, nasumbua sana.
Inasumbua sana.
Kuwa hivi naona ni iko njao yangu ulitibu. Kuwa nilijua kweli ni hiyo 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 ya nini ya kupe, sababu ilichepuka ikatoka mangozi ngozi huko, hata mkia ikaisha, Nikajua hii ilikuwa hatari.
Na ako aje huyo njao?
Ndio njai sasa ilipona na ilipona.
Okay. Na area hii tuko na MCA na mbunge. Sijui ungeweza kuambia hawa nini watusaidie upande wa wakulima, upande wa ufugaji.
Kitu naweza mwambia MCA, huko barabara nataka kuwekwa nini picha ya ng'ombe kwa barabara hiyo ya kuingia deep, na tena
Oh, iwekwe picha ya ng'ombe ndio gari ikikuja Ya, okay.
aone ng'ombe.
Juu oh, inaonekana kuna kwanga na accidents za ng'ombe na gari.
Hapo hapo.
Oh, nadhani atasikia itamfikia, tutatag yeye itafikie. Hata aishi mbali na hapa, si ni karibu tu anaishi mtaani Ya.
Ni karibu tu hapa.
Okay, unaweza ambia wadau wa JumyTV nini tukifunga? Unaweza ambia nini tukifunga hao watazamaji wanatutazama huko? Labda advice nini useme ukifuga yani tu advice.
Advice yake ya ng'ombe sasa, tukifuga ng'ombe jamani, tuoshe kila wiki.
Ya. Kuosha kila
Naonekana kuosha kila wiki ndio nimeona ni hatari sana hii kupe.
Utaepuka hasara.
Ndio.
Okay, watazamaji wa JumyTV, wacha tuonane katika.